Mara nyingi watu unawaambia matatizo yako ndio maadui wa kukusengenya kesho. Mara nyingi watu unawaambia shida yako ndio watu ambao shetani anatumia kukupiga. Matatizo yako, napoendelea kuambia watu matatizo yako, vile vile wale watu wanaendelea kupanga mipango ya kukuharibu wewe. Usifikiri kuna mtu utamwambia tatizo lako akuheshimu. Mtu utakayemwambia tatizo lako akuheshimu ni mchungaji wako tu ambaye anabeba mateso yako na matatizo yako peke yake. Lakini ukimwambia rafiki yako matatizo yako, ni rafiki sababu bado mko pamoja. Mtakapoatilifiana kwa kitu kidogo, mtakapokorogana kwa kitu kidogo, yale matatizo anayoyajua ndio silaha atakupiga nayo. Linda matatizo yako kwa ajili yako wewe. Kwa taarifa yako, hakuna rafiki wa ukweli duniani. Rafiki wa ukweli ni Yesu mwenyewe. Hata mkipendana vipi, zuzabakate kosa kakakaya. Hata mkipendana vipi, kuna mambo mengine yaweke kwa ajili yako mwenyewe. Hata mkitembea pamoja mnaaminiana vipi, mambo mengine yaweke kwa ajili yako wewe mwenyewe. Maana nyinyi ni marafiki kwa sababu, niseme nisiseme, nyinyi ni marafiki kwa sababu kila urafiki ya mwanadamu ina msingi wake. Urafiki wa kila mwanadamu na msingi wake. Ukiona mtu anakupenda, ana sababu ya kukupendea. Mwingine atakupenda sababu kuna hela anapata kwako. Mwingine atakupenda sababu kuna chakula anapata kwako. Mwingine atakupenda sababu sio kukupenda ya kweli, kuna kitu anataka kwako, anataka kwako. Nani anakupenda ya ukweli? Eti wewe unajisifu unasema huyu ni best wangu, jamani tunalindiana siri, huyu ananielewa, ananifichia siri zangu zote, hawezi nivua nguo, hawezi nipeleka nje, hawezi niaibisha. Toka pale. Utashangaa mitaani wewe, utashangaa. Subiri kidogo, muhitilafiane kidogo, utajiuliza ni yule rafiki niliyemjua ama ni mtu mwingine. Mwanadamu ni mwanadamu, ni kiumbe hatari sana. Mwanadamu ni kiumbe hatari sana. Wanaume wangapi wamepeleka wake zao mahakamani? Wanawake wangapi wamepeleka waume zao mahakamani? Mtu ulikuwa unamwambia baby, honey, sweetie, kesho mahakamani unasema huyu mwanaume kabisa simuelewi, ni umbwa. Wewe uliolewaje na umbwa? Kama huyu mume wako ni umbwa leo, uliolewaje na umbwa? Wewe umbwa wa kike we. Usiambie watu matatizo yako, hata kama hauna hela. Usioneshe watu kama hauna hela na hawatakusaidia. Jifanye unazo hata kama hauna. Usikubali unaoyaona ya kupunguzie mwendo. Watu kazi yao ni kukupunguzia mwendo, hawawezi taka ufanye kitu kizuri kinaendelea. Sasa wacha nikwambie, wanapoendelea kukupunguzia mwendo, Bwana naye anaongeza spidi ya miguu yako ya maisha yako. Na mimi kama nabii nimesimama hapa, jinsi Bwana alipunguza mwendo wa miguu wa farasi wa Farao, na mimi napunguza spidi ya maadui zako, na ninaongeza spidi kwenye miguu yako. And come on somebody say hallelujah. Mtu asikupunguzie mwendo. Salimu jirani, mwambie usinipunguzie mwendo hata wewe, hata wewe.